Leo hii tupo katika mkoa wa Dar es Salaam katika kufanya operation ya kawaida, zoezi la kukagua maduka yanayouza viuatilifu. Tumetembelea katika maeneo kadhaa, lakini jambo tulilikuta huku kidogo limetustajabisha. Tumefika tunakuta wafanyabiashara kama hapa tulipofika, mfanyabiashara wa viuatilifu amekimbia duka na wengine wanapelekea kufunga. Kwetu sisi tumepita hii katika zoezi la kawaida. Lengo ni kupeana elimu, lakini kuelezana sheria, kanuni za taratibu juu ya kusimamia biashara hii kwa maslahi mapana kabisa ya nchi, na vile vile hii itaenda sambamba kabisa katika utekelezaji wa agizo la kuhakikisha kwamba Tanzania tunazalisha chakula cha kutosha ambacho kitaweza kutosheza sisi wenyewe, lakini na kuweza kuuza nje. Na ili tuweze kuuza nje, lakini hata cha kwetu wenyewe, kuna sheria, kanuni na taratibu za kufuata za kuhakikisha kwamba chakula tunachokizalisha kinakuwa kiko salama, ambacho kinakuwa hakina viambata ambavyo haviruhusiwi kisheria. Lakini ukiacha hivyo, hii tunadili viuatilifu ni sumu. Biashara ya namna hii inahitaji kufahamu taratibu zake. Kwa mfano, unahitaji kwamba kufahamu kuwa na mafunzo husika. Vile vile katika kuhakikisha biashara hii kwamba inafanya vile ipasavyo, tunahakikisha kwamba wauzaji wote tunawapatia elimu ili waweze kufahamu kwamba kitu ambacho kinachouzwa kinakuwa salama kwa afya ya mlaji na mazingira yetu. Onyo langu kwa wafanyabiashara ambao wasio waaminifu, kwa sababu haiwezekani kwa hali ya kawaida kama wewe unafanya biashara kwa kufuata taratibu kuweza kukimbia duka ama kufunga duka. Kwa hivyo sheria kali kabisa, kali kabisa zitachukuliwa dhidi yako. Sheria ya afya mimea namba 4 mwaka 2020 imetuelekeza sheria mbalimbali ambazo zinaweza kuchukuliwa dhidi yako kwa yeyote ambaye unakiuka miko ya kufanya biashara ya namna hii. Kwa hivyo niwaambie wahalifu wote kwamba kama unajihisi unashindwa kufuata taratibu, hii biashara si salama kwako, achana nayo, kwa sababu serikali imewekeza vitu vingi sana kuhakikisha kwamba inamkomboa mkulima. Serikali leo hii imepambana katika kutoa pembejeo, inatoa ruzuku, na vile vile mnapata aina mbalimbali ya msaada kutoka serikalini kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, lakini si kuzalisha chakula ambacho kitachokuwa salama kwa mlaji. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakiuka taratibu, ambao wanauza viuatilifu aidha vilivyokwisha muda wake ama ambavyo haviruhusiwi, ina maana wao wanakwamisha ili zoezi letu la kuhakikisha kwamba tunaenda kumkomboa mkulima. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kila uchao ukisikia akisafiri huku na huko, anatusaidia sana katika kufungua masoko. Lakini Mheshimiwa Waziri Bashe na mwenyewe halali kuhakikisha kwamba anamtetea mkulima kwa nguvu zake zote. Lakini hata profesa wetu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, Profesa Joseph Ndunguru, na mwenyewe hapati lepe la usingizi kwa kuhakikisha kwamba tunachokizalisha kinakidhi viwango vya ndani lakini na vya kimataifa, ili mwisho wa siku kwa chakula ambacho tunachoenda kuzalisha kisiwe na viambata ambavyo haviruhusiwi, ama kama hivi viuatilifu kienda kutumika katika mashamba yetu, tuhakikishe kwamba kinaweza kuondoa tatizo husika, mathalan katika kusaidia kuua wadudu lengwa ama kuondoa magonjwa katika mazao. Kushindwa kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa, maana yake usalama wa chakula chetu kinakuwa hatarini. Hivyo kwamba kwa sisi hatutalala kama viongozi wetu walivyokuwa halali mpaka kuhakikisha kwamba kwa watu wote ambao hawafuati utaratibu lazima tutawaondoa. Niwaambie tu kwamba biashara hii, kama unajiona kwamba umeshindwa kufuata utaratibu uliowekwa, kwako si salama, acha. Naomba tuwasihi shangazi, mjomba, kaka, dada, kwa yeyote ambaye kwamba anaona kwamba anashindwa kufuata taratibu ambazo zilizowekwa na mamlaka yetu, mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, tafadhali achana na hii biashara. Na kama unahitaji kufanya hii biashara, basi hakikisha kwamba fuata taratibu, ili kwamba kwanza ujilinde wewe, lakini umlinde mlaji, lakini ulinde masoko ya nchi.
Sisi kama wafanyabiashara tunashukuru na tunafurahi tunapoona Wakaguzi wanapita kututembelea hapa kwa sababu kama binadamu kuna vitu tunakumbushana, pia kuna mabadiliko ya sera, wanasaidia kutuambia kitu gani kimebadilika ili tuende na wakati. Tunafanya biashara hizi, lakini pia tunabidi tufate misingi ya sheria na taratibu za nchi husika. Kwa sisi kama Watanzania lazima tuhakikishe tunafuata taratibu za nchi yetu, na pia tunawakinga watumiaji wa bidhaa wapate bidhaa zenye ubora, zenye uhakika na zilizohakikiwa. Kwa sababu kama tumepitia mafunzo ya aina mbalimbali, mafunzo ya madawa, mafunzo ya matumizi bora ya mbegu na mbolea. Kwa hiyo pia inatusaidia sisi kuwaelekeza wakulima kitu gani sasa hivi kipo sokoni, kwa sababu kuna baadhi ya wakulima wanaweza wakaja wanaitaka dawa ambazo zimepitwa na wakati, sasa hivi hazipo sokoni. Kwa hiyo tunakupa elimu kwamba sasa hivi hiyo sokoni haipo, ila dawa ni hiyo hiyo, ila ipo kampuni nyingine ambayo wameingiza na imesajiliwa. Dawa ni ile ile, kwa sababu wakulima wengi hawajui chemical names, wao wanajua ile commercial name, majina yale ya kibiashara. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunapopata elimu tunawasaidia wakulima kuwajua kwamba hicho unachokitafuta ni jina la biashara, lakini sasa hivi unaweza ukakipata kwenye bidhaa nyingine yenye jina lingine.